Ukimwona Rosa Ree mtaani unajiuliza, who is that girl? That Girl ndo ngoma yake mpya, bonge moja la ngoma ambayo kiukweli ana kila sifa na anastahili kwa kila namna kuweza kumpongeza. Nianze na hiyo kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho ni latest sana. Hongera.
Thank you so much, my brother.
Kila siku mimi niko very proud, na kila ukija tukiongea hapo na kitu kipya na kitu amazing.
Yeah, thank you.
Yani nikikumbuka Rosa Ree niliyemuona mara ya kwanza natambulishwa, na leo hii haujakoma.
Yes. Yeah.
Na muziki wenyewe ulivyotawaliwa na wanaume hapa.
Been a ride. Yeah, man.
Umepambanaje wewe?
Hatari. Inabidi, inabidi we need to change the narrative.
Huh? Yeah.
Inabidi tubadilishe kabisa mtazamo wa jamii kiujumla.
Mm. Yeah.
Kwa sababu kama ulivyosema, yani mziki kweli umetawaliwa na wanaume.
Yeah.
Na it's been like that for forever, yani for centuries.
Mm.
Sio kitu ambacho kimeanza leo wala jana.
Yeah.
So ni muhimu sana pia wanawake kuwa na ile courage au kujiamini, kusema kwamba na sisi tunaweza kupata nafasi kwenye hiyo meza.
Mm. Yeah.
We can get a place on the table. Tunaweza tukafanya kitu, we can make a difference. So inabidi tupambane.
Mpambano yaendelee. Mara ya mwisho umekuja hapa SNS ilikuwa kwenye Chill na Sky, na kilikuwa ni kile kipindi ambacho nakumbuka ukaniambia baba yako anakuambia usitoke ndani kwa sababu no, tunaogopa corona.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka ilikuwa tense kidogo.
Nakumbuka, it was tense.
Yeah.
True. Hapa tulikuja ma sanitizer kama yote tumenawa pale nje, sanitizer nini, sabuni.
Unaona, ukikumbuka hicho kipindi kwa sababu kulikuwa kuna wasiwasi sana, kwa sababu wenzetu bado wanaendelea na hiyo yes, kwa sababu hakuna show, watu hawakusanyiki na vitu kama hivyo.
But yeah. Routine. Yeah.
Lakini kipindi hicho wakati tunaongea sisi pia tulikuwa katika hiyo situation, tulikuwa tunajiuliza kwamba okay, hii itaendelea mpaka lini?
Tension, eh.
Ukikumbuka hizo time na sasa hivi tuko fresh, una perform kwenye Castle Unlocked, kwenye mitikisiko juzi hapa Iringa, unapata picha gani na how grateful are you?
Isiko, ah. Yeah. I am extremely grateful.
Yeah.
Na ni kwa sababu mimi mwenyewe I got to experience ile kukosa show.
Yeah.
I got to experience kukaa ndani. It's not fun. Yaani mpaka unajua watu wanaenda jela kwa sababu ni adhabu.
Yeah. Oh yeah.
You understand?
Okay.
Meaning mwanadamu yeyote ukimweka sehemu moja, yani all the time, all the time, inaboa sana.
Inaboa sana. Yeah.
Na besides that pia kibiashara pia tuli lose a lot.
Mm.
Kuna vitu vingi ambavyo tulivikosa, tulikuwa tunatakiwa kusafiri, kuna international collabos tukashindwa kuzifanya kwa sababu borders zimefungwa.
Mm. Yeah.
Mpaka sasa hivi kuna watu ambao tuna hustle nao, ninatoa siri za kambi. Kuna vitu tunatakiwa tufanye, but then kuna borders zingine tunashindwa kucross.
Yeah. Kwenda, yeah.
But then what I'm grateful about ni kwamba serikali yetu iliweza ku make a decision ya kwamba watu waendelee na kazi.
Mm. Yeah.
Na hiyo hicho ni kitu ambacho nilishukuru sana Mungu pamoja na serikali kwa sababu tumeweza sasa hivi at least to put food on the table, tumeweza kulipa bills, tumeweza kufanya vitu vingi zaidi.
Yeah, yeah.
So yeah, I'm really happy sasa hivi, yeah.
Okay. Kile kipindi ambacho vitu vimeanza kurudi normal kwa Tanzania, kwako ulikitumia vizuri sana kwa resi kweli kweli.
Yeah.
Kolabo kwa mfano, miongoni mwa kolabo locally ambazo umezifanya, kama ile ya Christian Bella, kazi nzuri sana.
Yeah, bonge la ngoma.
Kabla sijaongea na Mr. Blue ya Christian Bella, ile tu combination ya Bella ambaye nilikuwa sipati picha siku moja kumshirikisha Rosa Ree.
Yeah. Yes.
Ilikuwaje hiyo connection?
Wow. Kwanza yani ni bonge ya ngoma ambao mimi nilisikia demo tu ikanisisimua.
Sana sana. Ukapagawa.
Only You, nakumbuka before hatujafanya collabo, Christian Bella alifanya interview.
Okay.
Akaulizwa ungependa kufanya kazi na msanii gani wa Bongo, akasema Rosa Ree.
Mm.
So nilivyoona ile I was shook, like unajua Christian Bella anajua mziki, he knows music.
No. Mpaka anakera yule.
Like yes, sio mziki ujanja ujanja, like real music.
Yeah. Yeah.
So I was like, wow, so I'm doing something, you know? Kitu ambacho nakifanya kinakuwa appreciated na watu ambao wamekuwa kwenye game muda mrefu sana.
Mm-hmm. Yeah.
Like Juzi alikuwa ananiambia he's been in the game for 15 years.
Mm.
Sio mchezo.
Sio haba. Mm.
So nika appreciate sana, nikamshukuru, nikamwambia thank you so much kwa ku appreciate kitu ambacho ninakifanya.
Yeah.
Na yeye mwenyewe akaniambia I'm very serious, sikuwa natania, kwa hiyo mimi nitakucheki.
Okay.
Basi ikafika kipindi akanicheki, akanitumia ule wimbo wa Only You. Nikausikiliza kwenye gari. I was shook na kuambia goosebumps.
Yeah. Yeah.
Like wow, it's a dope song. Yani ni wimbo fulani ambao ukiusikia kama hujaufanya unatamani ungekuwepo, yani ungekuwa wa kwako yani.
Mm. Ungekuwa wako.
So nilifurahi sana kuwa part of the song, kuwa kwenye hiyo project.
Mm.
Lakini besides that pia nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Christian Bella.
Ah.
Ni mtu ambaye besides kwenye sanaa ni mtu ambaye anajielewa sana, yuko focused sana, alafu pia anapenda he loves to learn.
Okay. Mm. Mm.
Anapenda kujifunza.
Mm.
Every day ni learning process kwake.
Oh.
Kwa hiyo yani
Sio mjuaji.
watu tukiona kwamba kuna watu wameendelea sana kwenye industry au wamekuwepo muda mrefu, it's not for nothing.
Yeah.
Kuna characters ambazo watu wanakuwepo nazo.
Au discipline fulani. Yeah.
Discipline. Yani Bella ni mtu fulani yani ambaye yani akisema anafanya hivi anafanya.
Yeah. Mm.
Akisema yani hii hapana ni hapana. Au pia akimwona mtu fulani hata mtoto tu mdogo, yani anakuwa anamheshimu.
Yeah.
Unajua hiyo heshima na discipline na kufanya vitu ambavyo vimenyooka, kutaka kujifunza kwa kila mtu, unaelewa? Mi nimeingia kwenye game juzi sana compared to Christian Bella, lakini kuna vitu vingine ananiuliza hivi Rosa Ree inakuwaje hapa?
Yeah. Mm-hmm.
Unajua it means ni mtu ambaye ana ile pride ya kusema kwamba me I know,
Yeah. Mtakachosema ndo hicho.
anataka kujua more from everyone. Now that's a very smart person, so I really respect him.
Oh yeah. Video ni wapongeze sana kwa sababu mlitoa aibu mkaweka pembeni.
Yeah.
Neno aibu mkalifuta kabisa kwenye akili.
Yeah.
Act vizuri sana kutokana na ule wimbo na ilikuwa a little bit closer mle.
Yeah.
Mliwezaje kucheza hizo characters kama watu ambao ni wapenzi?
Unajua video ni watu wanaona ni music video, lakini ni kama movie tu.
Yeah.
So unatakiwa uivae ile ngoma.
Mm.
Unatakiwa uvae characters ambazo zipo kwenye ule wimbo.
Yeah.
Hatuwezi labda tukawa tunaimba kuhusu mapenzi alafu tunaenda kujenga nyumba.
Yeah.
Doesn't make any sense. You know, when you're singing about love inabidi ulete ile hisia umpe mtu machoni pake.
Uh-huh.
Ndio maana unaweza ukatizama movie ukatamani kulia kwa sababu umefeel ile kitu ambayo inazungumziwa.
Okay. Mm. Kwa sababu kuna uhalisia kweli. Yeah.
So na hata kwenye mziki, kwenye videos, that's what we're supposed to do.
Yeah.
Inabidi tulete ile feeling au emotion kwa mtazamaji.
Mm-hmm.
So ni kitu ambacho we mwenyewe ukikifahamu, it's not hard kuweza kuki put to action.
Okay. Na kufanya video mpaka ikakamilika ilikuwa ni experience ya aina gani?
Ilikuwa wonderful sana. Kwanza tuliifanyia Arusha.
Ni A-Town ile.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo yani hatukuanza tu eti tumekutana location nini.
Mm.
Tulikuwa safarini, tukatoka Arusha tukawa safarini tena, tukakaa hotelini, it was fun.
Yeah. Mm.
Tukawa na shows Arusha. It was nice. It was really amazing.
Mara nyingi sio kolabo zote ambazo mkifanya mnaendeleza ule ukaribu kama urafiki na vitu kama hivyo. Wengine ikishafanya basi kila mmoja anachukua 50 zake.
Yeah.
Wewe na Bella ikoje sasa hivi?
Bella nilikuwa naye juzi.
Oh.
Juzi tu tulikuwa wote na our team. It was nice tukameet tu, just to meet and talk.
Yeah.
Na ni mtu ambaye yani tumekuwa kama family.
Oh, nice.
Yani haijawa kama tu tulifanya kazi basi, no. Yani tume create a connection that ni nzuri na ni endelevu.
Mm. Okay.
So yeah, I'm grateful kwa hilo.
Niliwahi kufanya interview na Ben Pol akaniambia kwamba wasanii wengi leo hii waimbaji, rappers, ukiwauliza nani aliyewa inspire hawawezi acha kumtaja Blue, Mr. Blue kabisa.
Then akakushirikisha, na nakumbuka aliandika post moja, alicomment nadhani kwako, akasema Rosa noma sana, like anakukubali kama rapper, na wewe akakupa blessing ya kushirikisha kwenye ngoma yake.
Yeah.
Na yenyewe ilikuwaje hiyo?
Yeah. Wow. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo, yani niko primary, napiga Nike hivi.
Yeah.
Nilikuwa nikimwona Mr. Blue kwenye TV naenda naikumbatia.
Ah.
I was so, yani I was always a big fan mpaka leo na kesho.
Yeah.
Ni msanii ambaye ana talent kubwa sana. Like, unajua immense talent ile like you can't imagine.
Yeah.
Na obviously watu wengi wanaweza wakakubaliana na mimi kwa hilo. So ile ilikuwa pia Mr. Blue tunaongeaga from now and from time to time kabla kufanya ngoma.
Kabla hata hiyo kufanya ngoma.
Kwa hiyo tukikutana inabidi tufanye kitu nini nini, unajua anakuwa ananikumbusha sometime nini.
Oh. Okay.
So ikafika kipindi akaniambia nakutumia beat mdogo wangu. Nikamwambia hey, sawa. And I'm like, hey, this is nice. So akanitumia beat kwenye WhatsApp, nikasikiliza beat, akaniambia okay, tupange sasa session. Tukapanga session siku fulani, Jumatano I think ilikuwa.
Yeah.
Nikaenda nika record. Yeah, it was, yeah, thank you.
Killed it.
Yeah, alikuwa tayari amesha record, so it was easy.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Wow, nice. Tukirudi tena nyuma, by the way, niliwahi kupigia simu tukaongea, like ilikuwa a short interview kuhusiana na Sukuma Ndinga remix.
Right.
Yes, na Rayvanny.
Yeah.
Ngoma nyingine amazing kabisa.
Thank
Chemistry ilikuwaje na Ray?
Rayvanny unajua ni mcheshi mcheshi. Kwa hiyo haboi.
Yeah, mtu wa utani sana. Yeah.
Sio mtu ambaye unaweza ukafanya naye kazi au hata kama hamfanyi kazi mkakutana alafu akakuboa.
Yeah.
Kwa hiyo yani it was so much fun. Tulifanya 2 days, hatukufanya siku moja. Yeah, tulifanya 2 days. So tulipata kukutana the first time, tulikaa the whole day tukiwa tuna shoot.
Oh.
Yeah, tukamaliza like usiku. And then afterwards tukaona kuna shots inabidi tuziongeze na nini na nini, tukajadiliana like, okay, I think tuongeze iwe nzito zaidi hivi na hivi na hivi. So tukaongeza.
Yeah.
And it was nice. So he's a very jovial person. Ni mtu ambaye yani yuko happy all the time.
Oh, yeah.
So sikuboeka, ilikuwa very nice.
Okay. Una pendwa sana na wasanii wa nje ya Tanzania.
Yeah.
Spice Diana, ulifanya kazi na wengine kupitia ile Castle Light, ile project ilikuwa kubwa kidogo.
Yeah.
Kulikuwa kuna wengine wengi wa South Africa. Nani nikumbushe?
Nasty C alikuja kipindi fulani, it was last year that
Nasty C, yeah. Okay. Yeah.
alikuja Fireboy. Yeah. And there's other artists.
Okay.
Zamani alikuja Cassper Nyovest na Future.
Oh yeah, Cassper Nyovest. Yeah, sure.
Yeah. Yeah.
Kabla tujaongelea hiyo show, kolabo mbili na Roberto wa Zambia.
Yeah.
Ni Zambia, eh?
Yeah, ni Zambia.
Yeah, Zambia. Anakukubali sana Roberto.
Sana, sana Roberto.
Alafu yuko humble kweli kweli.
Kinoma. Yani kati ya artist ambao nimewahi kukutana nao, I don't think there's an artist ambaye yuko humble kama Roberto.
Humble kama jamaa. Kweli kabisa.
Roberto ni alikuja Tanzania, tulikuwa tunatakiwa kufanya naye project. So we were like, let's bring you down to Tanzania. So we brought him to Tanzania for collabo ya yangu na yeye ya Nazichanga.
Yeah. Okay.
So alivyokuja tukawa na chemistry nzuri nini, tukawa tunaongea, tunaenda partying, just chilling sometimes.
Yeah.
And alivyokuwa hapa tukaenda studio. So tulivyoingia studio ndo tukarekodi ile Fake.
Oh.
Yes. So when he came we did so much.
Okay.
Tulishoot Nazichanga ambayo tulikuwa tumeshafanya remotely. Yeah, akiwa kule mimi nikiwa huku.
Oh, okay.
But then kwa sababu tulikuwa na muda, we were like, kesho twende studio pia, you never know. And he was like, yeah, I want to do a song with you pia, nikushirikishe.
Yeah.
And I was like, okay, cool. Tukaingia studio tukafanya ule wimbo. Kabla hajaondoka tukaushuti. Ndo akasepa.
Kwa hiyo ilikuwa ni ukishaona mtu umemshirikisha akakushirikisha tena, kuna kitu kikubwa kimejengeka pale, and you never know, kunaweza kuwa kuna nyingine tena.
So there was so much. Yeah. Sana. You never know. Labda kuna album.
Okay. Na vipi DM zako sio lazima umtaje, lakini umeshawahi kupata DM ya mtu ukashangaa, wow, hata huyu?
Yes.
Ah.
So many times.
Okay.
Wengine hata wakianswer tu, I'm like, huh? Okay. Juzi nimejibiwa na ASHANTI and I'm like, eh, bro, look at that.
ASHANTI ulimtext? Ah? Ah.
Yeah, there's other artists pia I'm like, okay, ambao we are working with.
Uliko eh. Oh.
Yeah, so it's very exciting. I can't wait for 2021.
Oh, yeah. 21 itakuwa balaa.
Sana.
Kuna mengi makubwa yanakuja.
Yes, by God.
Ulimwambia nini ASHANTI?
Nilimwambia she should come to Tanzania and we do something.
Wow, akasemaje?
And she was positive about it. She's like, yeah.
Ah.
Yeah. So dot, dot, dot from there.
Let's wait. Najua kumaliza mchezo kwako ni rahisi sana. Like, kwa sababu kwanza akiangalia ile catalog ya Rosa Ree, I mean, utakataaje?
I hope so.
How? Eh?
I really hope so.
Lini tunarudi South Africa? Moja kati ya collabo amazing ambazo hazijawahi kuchuja katika sikio langu ni ile uliofanya na MT.
Yes. MT.
Lini tena South Africa?
Honestly, pandemic, COVID imeharibu vitu vingi sana.
Yeah.
Na kuna plans nyingi ambazo tulikuwepo nazo za kuenda nchi mbalimbali. Ikiwemo South Africa, Rwanda, Zambia. Tulikuwa tunatakiwa tutoe fake na media tour tufanye kule, but then we couldn't kwa sababu ya mambo hayo ya COVID.
Mwende Zambia. Yeah.
But then soon enough, yani mambo ya clear out, tukiwa tunajua kabisa kwamba tunaweza safely tukaenda tukafanya ziara na tukafanya all these things tulikuwa tumepanga, itakuwa very easy.
Okay. Naamini kwamba dream zako ni kubwa sana, lakini ukijiangalia ulikoanzia na ulipofika hapa leo, watu wanakukubali, watu wanapenda kazi zako, unajisikiaje?
Yeah, sana. I'm so grateful. Yani nimewahi, okay, let me tell you one thing ambao watu wengi hawafahamu.
Okay.
Niliendaga kwenye show Kigoma. And unajua sisi ambao tunafanya hip hop tunaonekanaga magangster nini. But then let me tell you the truth, hamna watu ambao ni wako real au wako emotional kama hip hop artists.
Okay.
Like they're so real yani. Akikwambia ni hivi ni hivi.
Sure.
Nilipanda kwenye stage, the love that I saw kwa watu, nilitokwa na machozi.
Yeah.
Like I was on stage alafu ni furaha ile you can't believe watu wana scream, "Ah, Rosa Ree, Kigoma."
Yeah, huamini. Ah.
I'm like, I have fans here, bro. Nimepanda stage, nilivyomaliza tu nilikuwa natamani nirudi kwenye stage.
Oh yeah.
Na it's not only in Kigoma, lakini ni stages nyingi sana natamanigi nirudi kwenye stage, but yani nimeshuka na mzuka, natamani nirudi.
Ehe, mbona kama imewahi kuisha?
Exactly.
Okay.
So watu ambao wananisupport nawapenda sana sana, yani I can't even imagine that leo hii Rosa Ree naishi ile dream yangu ambayo nilikuwa nataka niwe mwanamuziki, niweze kuinspire watu, watu waweze kujifunza mambo mawili matatu kutoka kwangu.
Yeah.
So I really appreciate sana.
Kweli kabisa. And rappers wa kike Tanzania ni wa kuhesabu. And mtu ambaye ame-maintain, amepitia milima na mabonde ni wewe.
Yeah, kweli. True.
Kwa nini umekuwa, yani nini siri ya wewe kufika hapa ukilinganisha na kwamba rappers wengi wa kike walijaribu lakini wame give up?
Nikuambie honestly, mimi kila asubuhi nikiamka huwa najikumbusha kwa nini nilianza. I remind myself why I started.
Okay.
Na sikuanza ili nikate tamaa. Sikuanza ili nije siku ni give up, niache. Nilianza kwa sababu nina ndoto kubwa sana ambazo bado sijazifikia. Na niseme ukweli, kila mtu anapitia changamoto. Mimi mwenyewe napitiaga changamoto, natamani kuacha muziki.
Oh.
Nasema ngoja niende niishi kwenye nchi fulani huko mbali, hamna mtu ananijua. Niendelee na life yangu.
Okay.
But then I'm like, that's not me. Well, mi sio quitter. I'm not a quitter. Mi sikuanza haya maisha au huu mziki ili siku ifike nije kuacha.
Yeah.
So najikumbusha daily kwa nini hivi Rosa, why did you start? Kila nikipitia jambo fulani I'm like, okay, sitachukulia kama obstacle. Nitachukulia kama Challenge ambayo inatakiwa kunifunza kitu. Kwa hiyo najifundisha kitu kutoka kwa kile kitu, alafu na move on. So that's what I do, honestly. And also I involve God kwenye kila kitu ambacho nakifanya. Mungu amenitoa mbali sana.
Yeah, sure.
Not only kwenye mziki, lakini pia kwenye maisha kiujumla. Kuna vitu sometimes unakutana na watu au unaona hata kwenye movie mtu anazungumza anasema there is no God, and I'm like, what? What do you mean?
You gotta be kidding.
Hey, I've seen God. Like mi nimemuona Mungu kwenye vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye maisha yangu, kwa sababu kitu kinatokea and you're like, hapana, haya ni maajabu, sio kwa mkono wa mwanadamu, haiwezekani.
Yeah. Okay.
Unaenda sehemu kila mtu yuko against you, everyone is against you, but you still make it.
Yeah.
You still, yani still kwenye Biblia kuna verse inasema, I will prepare a table before you in the presence of your enemies.
Okay.
Nitakuandalia meza mbele ya maadui zako.
Yeah.
Na that's what I think happens sometimes. Mimi imenitokea more than once. Unaenda sehemu hakuna mtu anakutaka, yani hakuna mtu anakupenda.
Kweli?
But then you're shining.
Yeah.
Yani wakati huo huo when everybody is watching, you're shining.
Oh, wow.
So I have seen God. Na that's why always nahakikisha katika kila kitu ambacho ninakifanya namhusisha Mungu. Na pia hamna kitu cha msingi sana kama kuwa na fadhila. Unajua kuwa be grateful, appreciate watu ambao wanakusaidia katika namna moja au nyingine, kwa sababu hamna mwanadamu ambaye anaweza peke yake.
Okay.
Hata sisi wenyewe tuko hapa, lakini kuna mtu yuko nyuma ya kamera. You understand?
Absolutely.
Tungeweza tungesema tuwepo tu wenyewe, lakini you cannot.
Haiwezekani.
Inabidi uwe na watu ambao wanakushika mkono, wanakusupport, wanakupush, wanapenda kitu ambacho unakifanya. So I'm really grateful pia kwa watu wote ambao wananisupport. Even you. Wewe ulikuwepo tangia na day zero.
Since day one. Maana wewe ulikuwa incubated kwanza, alafu ndio ukaja kutolewa, ndio siku ya kutolewa nikakuona.
Exactly. I really appreciate you.
Since day one.
Yani you have no idea.
Yeah. Yeah.
Yani na you always umekuwa ukiniaminia tangia day, nasema day zero kwa sababu hata sikuwa na nyimbo.
Yeah, hujaniangusha. Yeah.
So I'm very grateful kwa watu wote ambao wananisupport.
And speaking of support, umekuwa ukisapotiwa sana na familia pia. Sidhani kama kuna wasanii wengine hawapati support na familia.
Yes.
Kwa mfano mama mpaka akashiriki kwenye video, na niliona wakati behind the scene niliona dada watoto wao walikuwepo, yani ilikuwa ni a family project.
Yeah. Sana. Yeah. Yes. Yeah, it was.
Unaonaje kupata support kutoka kwa family?
It's a blessing kwa sababu mimi familia yangu ndio timu yangu, na ninakuwa na confidence sana kwa sababu najua kabisa familia yangu ni watu ambao wanataka the best for me.
Yeah. Yes.
Hakuna mtu ambaye atakuja na nia nyingine tofauti, kwa sababu wanadamu of course sometime anaweza akaja na maneno matamu, lakini mwisho wa siku akawa na nia nyingine moyoni ambao wewe hauifahamu.
Yeah. Yeah.
Uka fall for the words but you don't know ni kitu gani. Lakini family always, yani they want the best for you. So mimi namshukuru sana Mungu kwamba nilipata familia ambao walikuwa na support from the get go.
Yeah.
Yani from the time nilikuwa 5 years old, tumekaa tunakula and then nikawaambia nataka niwaimbie, kaeni, kaeni. Nikawaambia oh happy day, oh happy day.
Ah.
And then like kwanza nilikuwa sijui kuimba.
Uh-huh.
Kwa hiyo wakaniambia wow, very nice. Kumbe hamna kitu. But they supported me, wakaweza kuboost confidence yangu na nikaweza kuperfect craft yangu kwa sababu ya wao walivyoniaminia. So I'm very grateful. Na hao ndo watu ambao sasa hivi mpaka leo niko nao na wanani help kwa namna nyingi ambazo I cannot even explain. Not only kama msanii, lakini pia mimi kama Rosa Ree. So kama Rosa Ree tu.
Yeah. Kama Rosa Ree.
Kama Rosa Ree. Yeah. So yeah.
Oh, okay. And kwenye ule wimbo, sorry, siku zote wanashindwa kushika jina.
Kanyini?
Kanyor Aleng.
Mtaniwia radhi kwa sababu ni jina gumu la Kimasai.
Yeah.
Palitokea shida kidogo na tulizungumza baada ya ile beat kutumika na Harmonize, then ukaenda front mkai take down ile video. Ilikuwaje? Sasa hivi mkoje na Harmonize?
I wouldn't speak too much kuhusu tuko vipi.
Yeah.
Lakini kilichotokea ni kwamba ilikuwa alikosea sana na alinikosea kikubwa, sio mimi tu lakini pia the producer, unajua, my team, kwa sababu obviously hatufanyi fanyi tu muziki, tuna invest pesa, tuna invest muda, tuna invest nguvu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mtu akija akidharau ile kitu, everything ambao umeinvest kwenye project fulani, inakuwa sio sawa.
Yeah. Sure.
So alitaka kufanya na mimi collaboration. Alivyosikia ule wimbo, unajua sometimes artists tunakutana, we're like, mimi na hii this new song of mine.
Yeah.
Akawa anapiga ngoma zake. Na I was like, okay, akaniambia, na wewe piga za kwako. Nika play. Akasikia ile akasema, wow. Yani hii ni bonge ya ngoma, kesho tufanye collab. I'm like, okay, cool. Inaweza ikawa kubwa. And tulikuwepo na John, tulikuwepo na other, my team.
Yeah, okay.
And we were like, okay, it could be bigger. Pale ambapo unajua mkishirikiana mnafanya kitu kikubwa zaidi than ukifanya mwenyewe.
Yeah.
So the next day tukaita producer and then tukaenda tukawa tunataka kufanya. Kumbe yeye ana intentions zake tofauti.
Okay.
Nitumie beat. Nikachukua simu, nikabonyeza, nikamtumia beat.
Yeah.
But then the issue was yeye alikuwa hana intention ya kucollaborate.
Na wewe.
Yes, alikuwa na intention ya kutengeneza his own song with the same beat.
Okay.
Na ni jambo ambalo hata kama unajua mimi ni mtu ambaye niko very straightforward. Na ni mtu ambaye napenda sana ukweli. So it's good to be open. Rosa, mbona usinipe tu hii beat?
Yeah.
Just speak out, you know? So afterwards tunatakiwa tu collaborate. Nashangaa kuna ngoma nyingine ambayo ameifanya na the same beat.
Yeah.
Nikamwambia, bro, you cannot do this kwa sababu ni ngoma ambayo tumeshatoa.
Yeah.
Na just when I realized anataka kuichukua, nika make sure nimetoa. You understand? So nilivyo release, nimetoa audio kabla ya kutoa video.
Okay.
And then yeye akaja akatoa, akaniambia, vipi mbona umetoa ngoma yetu sijui nini nini? I'm like, kwani vipi, it's my song, right?
Yeah.
So he's like, okay, tufanye basi hata something else to vibe. I'm like, okay, cool. Tumie beat. Kamtumia. Akaenda akafanya ngoma nyingine.
Oh.
You understand? So for me, it came out kama disrespect.
Okay.
Lakini pia at the same time, it is wrong. Watu wanakuwa wamefanya kazi kubwa, watu wameinvest a lot of stuff, and then you just feel like you can come and step on what they've invested. It's not right.
Yeah, sure.
But things happen and they show you who's who. So yeah.
And ending yake haikuwa nzuri, haikuisha katika positive note.
Honestly, mimi I'm not happy about alichokifanya.
Okay.
But then I felt like, sometimes you cannot dwell kwenye the same thing.
Oh yeah.
You have to move forward. Ukidwell kwenye the same thing unakuwa unabeba mizigo. So mimi ni rahisi sana wa kusamehe.
Okay.
Lakini pia mimi najua sana kukaa away from people. When I know the kind of person you are, na nione kama we're not compatible.
Okay, unakaa mbali.
Au yeah, naeka mtu arm's length. Sio kwa ubaya, sio kwa chuki, but then ni kwamba we just don't match.
Yeah. Yeah.
Like we don't, like I'm a real person. You're not. So bye. Sio kwa ubaya.
Okay.
So yeah.
Okay.
Back to positive vibe now.
Yeah.
Ukisikiliza That Girl na ukarudi nyuma kidogo, ngoma Wane na Jinako na nyuma kidogo ilikuwa inaitwaje ile Dancehall One Way.
Yeah. One way. Yeah.
Kwa mtu ambaye anakufuatilia, Rosa si mgeni katika kuimba dancehall, lakini let me tell you this, That Girl ni katika zile nyimbo zilizofanya za dancehall, That Girl ni noma, kazi nzuri sana.
Thank you so much.
So hii umeandika mwenyewe kila kitu?
Hapana, kuna msanii ni mchanga bado hajatoka, anaitwa what's his name?
Oh.
Taita Banks.
Okay, ni jamaa, ni mwanaume.
Yes, ni mwanaume na of course, yeah.
Aha. Ni mbongo. Aha.
But then he's very talented.
Ah.
So alimcheki tu Uncle John.
Okay.
There's a time akamwambia mimi najua kuandika nini, nafanya mziki hivi na hivi. And then tukasikiliza his stuff, we're like, he's good, you know? And tukamuita kwenye studio session. So when the time ambao nilikuwa naandika ule wimbo, he was like, akawa anakuja na ideas zake. Zingine they were kind of amateur, but then kuna zingine we could brush up and polish ikatoka kitu kizuri.
Okay. Yeah.
So akaja na ile East girl tasting good like cheese girl.
Aha.
So I'm like, that's good.
Okay.
So sometimes it's good kusikiliza ideas za watu wengine pia, inakuwa sio ile the same you all the time, wewe wewe wewe.
Yeah.
No, unakuwa unapata flavors tofauti tofauti.
Kweli kweli.
So as an artist I felt like it was a good thing.
Na kuna mpango wowote wa kumsaidia naye kwa namna nyingine?
Of course, yeah, kuna mipango mingi sana.
Okay. Okay.
Yeah, so tuna mipango mingi. Maana mimi I'm a blabbermouth.
Tusubiri tu.
John hata nielewa nikianza kuzungumza.
Okay. Oh yeah. Vitu vingine vibaki kwanza kwenye kapuni mpaka utakavyoruhusiwa kuongea.
Yeah. Yeah.
La sivyo Uncle John Kiandika, by the way, ni shemeji yake, ni meneja wake, lakini unaniambia unamuitaga uncle.
Yeah. Yeah, but honestly, John ni shemeji yangu.
Okay.
Amemuoa dada yangu ambaye ni firstborn wetu, anaitwa Regina.
Yeah.
Lakini kila nikimuita John naona kama sijampa heshima yake yet.
Okay.
John yupo ni kama he's like my dad.
Yeah.
He's like my second father. Yani ni kama babangu wa pili.
Mm-mm. Sure.
Na Regina pia tangia ana miaka 9 alikuwa ananilea mimi.
Oh.
So they're like ni kama wazazi wangu.
Kama wazazi wengine.
So nikiwa nao nakuwa nashindwa kumuita John. Ni kama naona namuita babangu Robert. Unajua?
Babako anaitwa Robert. Okay.
So namuita Uncle John instead. Yeah.
Na ndio meneja wako tangu unaanza, kwa sababu siku ambayo tunayozungumzia ile day one ambayo nakuona John alikuwepo na dada.
Yes. Ulimwona John. Exactly.
Yeah, so kweli.
John ndio the first person alinishika mkono akanipeleka studio.
Okay.
First time nimeingia studio.
Ah.
Yeye ndo alinipeleka na nilikuwa sina hela, akalipia. Na hata even some of my first videos alihusika kwenye mambo mengi sana.
Mm-hmm.
So yani ni watu ambao wamekuwepo na mimi na bado wapo na mimi kwenye journey yangu.
Yeah. Sure.
They sometimes naweza nikasema wananijua better than I know myself.
Mm.
Yani unajua mtu ambaye sometime hata we mwenyewe ukiwa haufikiri straight, kwa sababu wote ni wanadamu, sometime unapitia kitu and then unakuwa haufikiri straight.
Yeah.
So there comes a time unakuwa ile you're not thinking straight, lakini hao wanakuwa ndio voice of reason, wanakuwa wanakupa reasoning, unaweza kuwa na straight forward.
Mm. Yeah. Wow.
So I'm grateful kuwa na family kama ile.
Shout out sana kwa John Kiandika.
Yes.
Kuna interview moja niliweka ya zamani sana ulifanya na Chris. Kipindi hicho SNS tunatumia Blue Bahari, na kipindi hicho bado na si wadogo, ndo tumeanza wachanga na nini.
Yes, nakumbuka. Yeah.
Uliongea madini sana.
Yeah.
Na wewe ni mtu wa hivyo, wewe ni mtu wa maneno yenye busara. Unapata wapi hii busara? Kuna sehemu una tap kwa maana ya vitabu, movie, unakaa na watu wazima.
Wow.
Hebu tupe source ya your wisdom.
Honestly, I don't even sijui. Mimi nikwambie ukweli. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kujifunza kwa kila kitu ambacho nakipitia.
Okay.
Na mara nyingi hata ndugu zangu, mama yangu mwenyewe ananiambiaga uko very mature in your head, in your mind. Na ni kwa sababu it's like I'm an old soul. Like, yani nje na miaka 25 lakini ndani na miaka 50.
Ndani bibi wewe.
Exactly. Na ni kwa sababu napenda kuangalia reason ya kila jambo ambalo kinatendeka in everything that I do.
Yeah.
Kila kitu nachopitia, kila kitu ambacho nakiona kwa watu wengine. Mimi mtu anaweza akanitendea jambo ambalo ni baya, lakini nikajaribu kufind a reason.
Yeah.
Why did you, unajua, nilikuwa nataka nisomee pia psychology, of which is something ambao it's on the pipeline.
Oh, nice. Takufaa. Iko kwenye plan. Okay, nice.
Yeah. But it's, I don't know, I can't explain. Sio kwamba nasoma vitabu au ni nini, but it's just, yes.
Ni kitu Mungu kakubariki. Yeah, ni talent nyingine unayo. Kwa sababu kwa umri ulionao Rosa, na jinsi ambavyo wakati ukiamua kuongea madini si mchezo.
Exactly.
Kama ulivyosema, kama anaongea mtu mzima mwenye miaka 50.
Nashukuru.
So hicho ni kipaji chako kingine.
Yeah.
Back to sound ya dancehall.
Yeah.
Huu ndio mwelekeo ama ni kuendeleza kutotabirika?
Yani, don't expect. Yani mtu asitegemee chochote, kwa sababu naweza nikaku let down. Ukitegemea hiki alafu utapata kingine.
Aha. Mm-hmm. Ni kama mtu uliokota hela afu ukawa unarudi ile ile sehemu ukidhani utapata tena nyingine.
Ile ile sehemu. No.
Hiyo haipo kwako.
Yani mimi sio kila siku ambao ni Jumapili.
Okay. Oh, nice.
So I go na hisia na emotion na vitu ambavyo na experience in everyday life.
Okay.
So unafika sehemu ambao unajisikia tu umevurugwa, unataka hip hop fulani ngumu, lakini inafika sehemu you're like, sasa hivi nataka, najisikia kudance, najisikia hivi.
Yeah.
So for me ni hisia zangu na emotions zangu ndo zinatawala sana kwenye mziki wangu, of which I think most artists, kwa sababu that is art.
Okay. Mm-hmm.
Hata paintings hizi unaona kuna watu wana paint hisia.
Yeah.
People paint emotions. So kila kitu ni hisia when it comes to art.
Mm-hmm.
Yeah.
Watu wanatoatoa ni shout out kwa Darasa, by the way. Nilikuwepo kwenye launch yake, album yake anaita Slave Becomes a King, kwamba mtumwa anakuwa mfalme.
Yeah, big, big shout out. Yeah. Yeah.
Lini bwana tutaalikwa kushuhudia uzinduzi wa EP, album au nini na Rosa Ree?
Surprise.
Surprise, eh?
Tulikuwa tumepanga kufanya this year, but again, pandemic.
Yes.
So tunataka tufanye kitu kikubwa. Hatutaki tufanye fanye tu kwamba tumetoa tu.
Sure.
Yani tunataka something that is big, something ambayo itafanya kila mtu awe proud kwamba kuna female rapper Tanzania ambaye ana represent Tanzania vizuri.
Mm-hmm.
So all these DMs ambazo nimekuambia tuna vitu vingi ambavyo tunavipanga na pia strategy hatutaki iwe ile ile.
Yeah. Mikakati hiyo. Yeah.
Ile the same strategy ambayo maybe everyone is doing au the same strategy ambayo kila mtu anategemea.
Mm-hmm.
So we tumeplan vitu vingi sana, lakini Uncle John atani mind nikiongea.
Mm-hmm.
So yeah.
Okay, tunasubiri sana kwa hamu. Nikupongeze sana. Show si haba, kwa mfano kwenye Castle Unlocked umeperform karibu zote.
Shukran sana. Sure, yeah.
Shout out sana kwa sababu hiyo ni jukwaa kubwa na lenye heshima yake.
Yeah. Thank you. Yeah. Sana, sana. Ilikuwa niliperform zote, all of them.
Imagine.
So ilikuwa vibe kubwa sana. Sana, extremely. Na namshukuru Mungu, watu walikuwa na upendo mkubwa sana. Every mkoa, yani kila mkoa ambao tulienda watu walikuwa na heshima na upendo mkubwa sana. So I'm grateful.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Na Iringa mtikisiko show ya Ebon FM ilikuwaje ile?
Yeah. Ilikuwa mad. Kwanza nimeperform set 4.
Tofauti tofauti.
Nimeperform kwenye My Performance, alafu nikaperform na Christian Bella, alafu nikaperform na Stamina na Fid Q, alafu nikaperform tena na Fid Q.
Okay.
Kwa hiyo yani nilikuwepo the whole time I was there.
Ah, hatari.
So vibe ilikuwa ni kubwa sana na I'm grateful kwa wote ambao nimewataja ambao tuliperform nao, tulifanya kitu ambacho ni kikubwa mno. Yeah.
Na niliona video umepost huko na Fidi mnakatiza mitaa ya Iringa kule.
Yeah. Yes.
Fidi amekuwa na mchango gani kwako kama brother? Yeah.
Nikwambie, kati ya artists ambao nawaheshimu na washukuru na wameniaminia since day one ni Fid Q.
Yeah.
Fid Q ni msanii ambaye alitaka kukolabo na mimi nikiwa na wimbo mmoja kama sio mbili. Two songs tu akataka kucollaborate na mimi.
Yeye mwenyewe akaanza na ulegend wake.
Yeye mwenyewe alitaka. Exactly.
Yeah.
Na Fid Q is very intelligent. Ni mtu ambaye yuko very woke.
Ah, kaa mbali naye
So anajua mziki kinoma noma.
sana. Yeah.
So in short, mimi nilivyosikia vile kwamba tunataka tu, of course kulikuwa kuna changamoto ilitokea, lakini afterwards bado alikuwa na busara ya kukaa kuniambia upo wapi, njoo tu collaborate.
Oh, okay.
So akaniita tukafanya Olechiza. Tumefanya nyimbo nyingine nyingi mpaka leo na mind kama ataona, hajawahi kuzitoa.
Okay.
Zipo tu.
Kaziweka tu kapuni.
So nyingi kibao zipo.
Nyingi kumbe. Spit sana rhymes mle.
Hatari.
Ah?
Yani acha tu. So ni msanii, hata juzi kati nilikuwepo naye nikawa namwambia, nikawa namshukuru for always being supportive, kuniamini, ni mtu ambaye hata sasa hivi nikimpigia simu he will be there for me.
Yeah. Kwa kukuamini. Yeah. Okay.
Sio tu kimziki, hata ki life, ata come through for me. So I really, really respect him. Yeah.
Unaweza ukampigia simu au niongee naye.
So I hope he's not busy.
Let's hear him. Nisikie anasema sasa, nimwambie bana una kesi hapa kwa Rosa Ree.
Na ana kesi kubwa mno.
Okay. Tuombe tu Mungu asiwe anaangalia mpira. Si Fidi anapenda mpira huyu? Au hayupo booth akiingiza mistari. Eh?
Oyo. So I've put you on speaker.
Hey.
I'm sorry.
Yeah.
I'm with Sky.
Who you with?
Sky.
Yeah.
So he wants to holler at you.
All right.
Fidi, mambo vipi bro?
Bana poa, mambo vipi?
Bana fresh sana. Nikupongeze bana kwa sababu kuna sifa nyingi mno hapa mdogo wetu Rosa akazitoa kukuhusu wewe.
Oh, nashukuru, nashukuru sana.
Amesema kwamba ulimwamini kipindi ambacho ana nyimbo mbili tu, kitu ambacho sio kawaida kwa mtu kama wewe ambaye umekuwepo kwenye industry muda mrefu.
Yeah.
Una mzungu yes?
Nafikiri ilikuwa easy kumspot kwa sababu unapokuwa katika game muda mrefu inakuwa ni easy kwa wewe kuspot a talent, kwa sababu to spot a talent lazima wewe pia uwe na kipaji hicho. Umenielewa vizuri? Ni kipaji pia cha design yake, kumwambia mtu kwamba ana kitu special na vitu kama hivyo.
Yeah. Sawa sawa. Na kuna Olechiza ambao ndio ngoma iliyotoka, afu akaniambia mna mawe mengine mengi, afu anakumind kwa nini ngoma sitoki?
Aha, sikupata tu muda wa kumwelimisha vizuri, lakini siku hizi vitu vinatoka kwa mipango na strategies maalum, lakini sio kama ni miziki mibaya, ni miziki mizuri sana pengine kuliko mingi ambayo naisikia sikia saizi imetoka.
Okay. Yeah. Yeah.
But then again ni mambo ya strategies na vitu kama hivyo. Tasnia yetu imebadilika, sio kama yetu ya zamani. Unatoa tu ngoma afu unaendelea na shughuli zako, ngoma yenyewe inafika mbali.
Okay.
Ndio maana nimekuwa na vibao kama Mwanza Mwanza haina video, lakini ni ngoma ambayo inafahamika mpaka leo. Agosti 13 haina video, inafahamika mpaka leo, na nyingine nyingi.
Okay.
Yeah.
Ukiambiwa umshauri kitu kama kaka Rosa, ungependa kumwambia nini anakusikiliza?
Ushauri wangu kwake huwa ni ule ule tu wa siku zote. Huwa namwambia kwamba anapaswa kubakia true to herself, yaani aendelee kuwa yeye, kwa sababu mwisho wa siku anaweza katokea mtu akamwambia kwamba unatakiwa uimbe kuhusu vitu hivi hivi na hivi.
Okay. Yeah.
Ukweli ni kwamba wasikilizaji wa mziki huwa hawajui nini wanataka kukisikia mpaka wasogezewe masikioni. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo just Keep on being you, stay true to yourself, and that's that, that's the formula right there. And unakuwa tu wewe mwenyewe, true to yourself.
Fidi, nashukuru sana, najua tumekushtukiza lakini asante kwa muda wako bro.
Na nyinyi asanteni pia kwa kunistukiza, kwa sababu imenikumbusha kwamba natakiwa niwe makini saa zote.
Okay. Pamoja sana kaka.
Ijapokuwa weekend ishaingia. Asanteni sana.
Okay, Merry Christmas.
Asante sana.
Okay. Well, Fidi Ngosha the Don amefunguka hivyo. Unajisikiaje alivyokuambia?
Yani amazing sana.
Yeah. Yeah.
Juzi tulikuwa Iringa, tulikuwa tunafanya live kwenye Tigo Shop and akaulizwa, "Who's your favorite rapper in Tanzania?"
Yeah.
Akanigeukia and I was like, "Are you serious?"
Ah.
Unajua sometimes I can't believe kwamba yani people ambao wamekuwepo kwenye mziki for so long wanaaminia kipaji changu kwa kiasi kile.
Yeah, it's big. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
It's something ambayo I'm so grateful for.
Sure.
So namheshimu sana na namshukuru every single day kwa sababu kila nikikutana naye kuna madini mengi ambayo nayapata.
Mm. Mm-hmm.
So I'm very grateful.
Very, very grateful. Hii tattoo mara mwisho ukuwa nayo, ulikuwa nayo hii?
Nilikuwepo nayo miaka mingi sana.
Hii miti ya Krismasi hii. Ni nini, hebu nikumbushe hii?
It's a story ambayo inamaanisha nikiwa mdogo nilikuwa nakuwa kama nyasi na nilikuwa na mama yangu Jane.
Okay. Mm. Oh, okay. Mm.
Lakini kadri ninavyozidi kukua, maisha yana ups and downs, ups and downs.
Ah, na hizi tatu hizi.
So ndo najikumbusha tu.
Hizi tatu.
Hizi ni representation ya sisi kwetu tuko watatu na wote ni wa kike.
Mm. Oh. Okay.
So ni representation ya each one of us.
Mm.
Yeah, moja Rehema, nyingine mimi, nyingine Regina.
Wote wapo.
Wapo ya.
Kuna aliyefariki alikuwa ni nani?
Alikuwa ni step. Same baba yetu ni same, mama tofauti.
Oh. Okay. Oh.
Yeah, alikuwa anaitwa Rina, rest her soul.
Mm-hmm. Nakumbuka ilikuwa ni sad moment.
Very very sad kwa sababu sisi tulilelewa, tulikuwa na mama tofauti, wawili tofauti na baba same.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Watoto sita, lakini wote tulilelewa the same house.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo yani kulikuwa kama ile separation kwamba mnaona kwamba hawa watoto ni wa mama yule, ilikuwa haipo.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mama walikuwa wote ni mama.
Na walikuwepo wote?
Wote walikuwa same house.
Okay, nyumba moja. Okay.
So tulikuwa familia moja kubwa sana.
Mm.
So ilitugusa katika namna ambayo yani it was deep.
Yeah. Very, very painful.
Yeah.
Yeah. Rosa, mimi nimefurahi sana kuwa na wewe hapa.
Hata mimi sana.
Naamini 2021 utatusurprise. Sijasahau ASHANTI na kuombea na kuweka kwenye sala zangu ili siku moja huyu bibie huyu wa Mada Inc zamani aweze kukubariki kwa verse.
Amen. Hatari. Yes.
Itakuwa noma sana.
Kuna wengine yani mpaka unafanya nitamani kuwataja lakini sitawataja.
Aha, sitaki uwataje ukajuta baadaye.
We John. John
Siku ikifika, surprise ni raha sana.
tutakuja hapa.
Unajua surprise huwa ina raha yake.
Exactly. Exactly.
Kwaona mimi hata usiniambie, nitapenda nishangae, wow, au sio?
Yeah. Yeah, kabisa.
So Rosa, asante sana kwa kuwa na mimi leo.
Thank you so much.
And vipi like style ya nywele sasa hivi?
Tuna switch up.
Okay.
Na nataka hivyo hivyo, nataka niwa surprise.
Umependeza sana.
Hamna mtu alijua kama nilifanya TikTok. Kwa hiyo watu wakahisi kama nimeongopa kwamba sijanyoa, lakini it's true.
Labda umeweka nani? Ah, umependeza kama wale modo wale wa Face of Africa.
Nimenyoa. Thank you. Kujua nilikuwa na risk.
Eh.
Maana yani kuna watu, kuna vichwa na vichwa. Sasa ningetokea na kichwa fulani, sijui ingekuwaje.
Kichwa kama papai, lakini kichwa chao kinafaa. So big up sana.
Asante. Thank you so much.
Nikushukuru pia wewe ambao tumekuwa pamoja kwenye interview hii. Nikukumbushe kwamba Rosa Ree ana ngoma yake mpya inaitwa That Girl. Nimekuwekea link kwenye description ya hapa video. And thanks sana. Umeona wana SNS kwenye, umesoma comments? Did you see them?
Nimesoma.
Huh?
I'm so touched.
Yeah.
Kwanza yale makala, it was something coming from someone ambaye umeniona tangia sijatoa ngoma, it meant a lot kwangu mimi.
Okay. Yeah. Mm-hmm. Yeah, sure.
Nimesoma, watu wengi sana wanasema to stick na dancehall, by the way.
Okay.
Hata kwenye comments zangu.
Mm-hmm.
So many people kutoka kwenye countries tofauti tofauti wananiambia, "Rosa, fanya dancehall more."
Yeah.
Kwa hiyo yeah, kuna ngoma nyingine ambazo tumezifanya. So I'm hoping 2021, kwa sababu huu ndo wimbo wetu wa mwisho 2020.
Oh yeah.
So 2021 kuna a lot coming.
Okay.
Yeah.
Can't wait kwa 2021. Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa pamoja nasi.
Me too.
Nikutakie Christmas njema, lakini pia Happy New Year 2021.
Yes.
Mungu atubariki tuone wote.
Amen.
Au sio? I mean, asiwezi nikakuacha bila freestyle, ama rap, any phrase ambayo naamini tuache vizuri.
Okay.
The floor is yours.
Yeah. Verse ambayo ni ya dance hall.
Yeyote tu. Hebu tupe zote ukipenda. Alafu pato umejifunzia wapi?
Hivyo tu kuangalia kibishibishi tu, si unajua tena.
Kibishi. Maana umezipiga kama wenyewe.
Ngoja tuzipige. Push that thing pa me in the morning, baby don't take it off. Could have been me and you in Kingston Town, baby don't stop. She got a big booty bumper, smoking that skanka. Every man I want a bash, she say them a wanka. Bebe akichaga, anaitwa manka. Awaniga wote anaona takataka, oh yeah. One man I can't satisfy her. She needs more wood for the fire, yeah. No man, you cannot deny her, can't deny her, yeah. Ease girl, tasting good like cheese girl. You the top shutter, African butter, bust them dead like krrr-ka-ta-ta-ta. Who that girl? Who that girl? That girl, that girl. I say, who that girl? Who that girl? That girl, that girl. Ooh yeah, the way she wind it up, turn it up. Girl, she a freak when she mash it up. Wind it up, turn it up. Girl, she a freak when she mash it up. Who that girl?
Na special request.
Yes.
Hebu nipe phrase kwenye ngoma ya Bella ama. Hiyo phrase ni noma ile.
Ah, kila ninapocheki naona wewe ndo my baby. I'm a G ila kwako I'm a lady. Nipende nikupende mpaka tuje tudate. Nikupendelee mpaka nikupeka baby. Oh yeah, of everybody you the realest. Love the way you handle me when I'm in my feelings. Don't know why they talk a lot about the dealings. We can make love but we also handle business. Nikifumba macho na kuona wewe. You only you. Nikiwa na nani mambo niende. You only you. Yeah, but you know me love you long time. And you better every day like you find wine. Every time I see your face, you are so fine. Thank God I am yours and you all mine. Huh?
Shout out sana kwa Rosa Ree. Subscribe kwenye channel yake ya YouTube, tazama ngoma zake mpya ni That Girl. Naitwa Frederick Bundala Skywalker.
Yes, sir.
Asante kwa kuwa nasi, kwa heri.